Pia bro.
Hali shwari bro.
Jina lako nani?
Naitwa Clinton Ojango.
Vipi unatumia mti?
Ah, mti sasa mti inatumika kufanya nini?
Ah, oya.
Mti ni wa kupika.
On a serious note bro, hapa chuoni unafanya shughuli gani?
Na mimi ni mwanahabari.
Wanahabari. Kipi ambacho unakipenda sana ukifanya katika shughuli zako za wanahabari?
Mwanahabari upande wangu mimi naitwa multitasking, eh? Nafanya kila kitu mimi.
Multitask. Unapiga kila mahali.
Hiyo ndo kazi yangu.
Hebu hii ni show ya reggae. Tupige pigie shughuli kiasi.
Nataka show ya reggae. Hi Saffron man. Hapo you are just bouncing in the biggest reggae show here town out Siga FM. Ukiwa nami MCDC, one of the one baddest boy, the reggae master here in Siga FM. Sikiza tu midundo. Hapa tunakupeleka na rieng, tunakupeleka na rada vile reggae zinapigwa pigwa hapa Siga FM. Usibonyeze, tukizama tunabanja, tukirudi tunawekea mambo kadri zao.
Ati tukizama tunabanja.
Tukiingia hivyo tunarudi tunaanza kuongelea vitu zina trend.
Nadhani tunabanja ni kucheka brother.
Kubanja ni kuongea ni lugha yetu sasa.
Alafu kuna hii perspective kuwa lazima tu mtu anatumia mti ndo anapiga shughuli ya reggae vema sana. Wewe unaizungumziaje?
Hizo zilipitwa na wakati. Unaangalia saa hii si lazima ufanye kitu ndo aseme unafanya. Unajua hata kuna reggae inakuambia you don't need to be to have a dreadlocks to be a rasta man. Si lazima yani. Unajua kitambo watu walikuwa wanakuwa na dread wanasema wewe ni mrasta. Sasa hii si lazima ukuwe na dread ndio ukuwe. Sasa ukisikia mtu, unajua hata kuna jamaa kwa hapo kwa njia anatumia mti lakini si mrasta.
Si Rastafarian.
Anajienjoy. Ile sasa hii ni kitu ya kujienjoy.
Do you usually do meat bro?
Ah, no.
For real?
Hizo vitu situmii mimi.
Majani tu, majani tu.
Mimi ni mtu wa chakula. Food nimemaliza shughuli.
Kwani meat, nyama, utumii nyama? Reggae doesn't do meat.
Yeah. Vegetarian.
Vegetarian.
Nimemaliza shughuli.
Bana, huyu ni Clinton Ojango DC anasema kwamba ye shughuli za reggae full kipupo, yani full kila kitu. Nyuma ya kamera amekuwa ni Anthony Orao Jr, jamaa mmoja hivi shabiki wa Manchester United. Tutakutana tena panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu.